Mke wa Rais Mama Salma Kikwete amewaasa wanafunzi wa kike wanaotarajia kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne mwezi ujao kuacha dhana iliyojengeka miongoni mwa jamii kuwa mtoto wa kike ni mtu wa kusaidia kazi za nyumbani. Mama Kikwete amesema hayo katika mahafali ya tatu ya kidato cha nne yaliyofanyika katika shule ya sekondari ya Wama Nakayama Nyamisati wilayani Mkuranga mkoani Pwani, na kubainisha kuwa mtoto wa kike anapaswa kupatiwa nafasi ya kusoma.
Watoto wa kike wanapoendelea na masomo wanatarajiwa kusoma masomo yanayodhaniwa kuwa ni ya kike kike tu zaidi, kama vile ukatibu mtasi, yani secretary, kunga na ustawi wa jamii. Katika jamii hizi masomo ya sayansi kama ya fizikia, hisabati, kemia na biolojia yanachukuliwa kuwa ni masomo ya watoto wa kiume tu. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, hili jambo halina ukweli kabisa. Dhana hii ni lazima tuiondoe, na watu wa kuiondoa ni ninyi wenyewe wasichana. Tumeweza kuonyesha wasichana wakipewa fursa wanaweza, na ndiyo maana shule ya sekondari ya Wama Nakayama si ajabu kukuta wasichana karibu 30 wana A za mathematics.
Wanafuraha kweli kweli kutimiza miaka 4 katika shule ya sekondari ya Wama Nakayama.
Taasisi ya Wanawake na Maendeleo WAMA amesema tangu taasisi yake ianze imekuwa ikiwasaidia watoto wa kike malezi, chakula, upendo na misaada ya kisaikolojia ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Kwa upande wake, balozi wa Japani hapa nchini Masaharu Yoshida amesema mfadhili wa shule hiyo, taasisi ya Nakayama ya nchini Japani, imeamua kutoa dola za Kimarekani milioni 1 ili kuchangia elimu nchini, hususan kwa yatima na familia masikini. Katika mahafali hayo, Balozi Yoshida amekabidhi msaada wa gari kwa ajili ya kutoa huduma katika shule hiyo ya sekondari ya Wama Nakayama.